Yaani ndani amejaa, amejisikia vibaya, yaani Mungu wake kuaibishwa, anajisikia ovyo, haiwezekani. Haleluya! Huwezi ukawapanga Goliath na Daudi pale wakamechi hata kidogo, kama wanaofanya leo. Wanawapima kwanza kilo, ana kilo ngapi huyu? Mabondia, huyu ana kilo ngapi na huyu kilo ngapi? Ah, hizi kilo haziwezi kumechi au hawezi kuwaweka kwenye ulingo, hamna. Na kwa hiyo walikuwa hawawezi kumechi. Makamanda, mabrigedia, wa master planner wa vita wote wamenyamaza kambini. Mtoto mdogo akachipuka kwenye kambi. Goliath akaanza kumlaani kwa miungu yake. Kwa hiyo kumbe power ya Goliath ilikuwa ni miungu yake. Kwa miungu ilipofeli akajua nimepigwa, lakini katoto kadogo kana nipigaje? Ndio akaanza kana nijia na fimbo, mimi ni mbwa. Mimi akaanza maneno ya ziaka. Daudi, zile nguvu za kiti cha enzi, nguvu ya mamlaka imemfunika, maana amekataa taifa lake, kanisa lake, watu wake wasiaibishwe. Anahitajika mtu asimame, mama mmoja asimame, kama Debora akasema, nikainuka mimi mama katika Israeli na wokovu ukapatikana. Haleluya, haleluya. Wamama mnaweza, ila msipigane vibaya. Esther akapigana vizuri, akapindua. Mama alitufundisha hapa, akapindua ile sheria. Vashti aligoma, akakataa, akapigana vibaya. Huyo akaigomea kwa maombi, huyo akaigomea kwa yani kibinadamu, kwa kukataa. Tusipigane vibaya. Wakati Daudi anapewa mavazi na mfalme, akajaribu kwenda, akasema, mfalme sikia, mimi sijawahi kufanyia mazoezi hivi vitu, sijavijaribu. Nina vitu vyangu nilivyofanyia mazoezi, sijavijaribu vitu hivi, sijavijaribu vitu hivi, mimi sijavijaribu. Usitumie vitu vya mtu mwingine, una cha kwako, cha mtu mwingine, cha mtu mwingine, wala usitamani maisha ya mtu. Ana gari, ana kila kitu. Aise, hawa ndio maisha yamewaamkia shikamo, wakaitikia tu marhaba. Aise, ingekuwa vizuri. Kumbe yule mtu ana vitu huwezi jua. Kipo cha kwako leo, cha kwako kinakwenda kuinuka, kinakwenda kuchomoza. Wewe ni mtu wa juu, wewe ni mtu wa juu, wewe sio wa chini. Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako, hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi sio mtu wa chini, mimi ni mtu wa juu aliko Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia hii. Yaani kuna kipindi unajifunza kupigana vita mpaka watu wanakuogopa. Ulimwengu wa roho. Kuna silaha zingine ambazo naanza kuzitumia katika ulimwengu wa roho. Kule kuna mashoka. Luka 3:9. Na sasa hivi shoka limewekwa kwenye mashina ya miti, mashina ya kila aina ya nguvu ya giza, shoka limewekwa. Kwa hiyo unaweza ukawa kizazi cha mashoka kwa ajili ya uzao wa giza katika ulimwengu wa leo, na inawezekana. Mama, dada, binti anayejitambua anaweza akawa shoka la Bwana, akapasua kila madhabahu za giza, akapasua kila ambao wanatengeneza mipango ya kuharibu kanisa, akapasua madhabahu zao, akapasua makuhani wao, akawaharibia wote. Hebu sema inawezekana. Sema mimi sio dhaifu, nina kipawa, nina kitu kwenye maisha yangu, sitadharaulika kuanzia leo. Nina kipawa, hiki kipawa kinanipa nafasi kwenye maisha yangu.
Niwe mtu wa tofauti kuanzia sasa. Maneno niliyotamkiwa, maandishi yaliyoandikwa, kitabu cha ukoo kinachojulikana kwamba kwetu hawawezi kusogea, leo kile kitabu, shika moto wa Yesu, teketea na kilipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka leo, mimi ni uzao mwingine kuanzia sasa. Mimi ni uzao mteule, ukuhani wa Bwana. Ninacho kipawa, kile kinachonishika kuanzia sasa hakitanishika tena, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mimi ni maalum, mimi ni maalum kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yote, maisha yangu yote ni maalum kwa kipawa cha Yesu, kwa kipawa cha Yesu, kwa kipawa cha Yesu, kwa kipawa cha Yesu. Na sasa nawatangazia ulimwengu wa roho, wale waliotengeneza hiyo historia kwamba familia yetu haitashinda, haitavuka. Leo navuka, mimi navuka, mimi ni wa juu. Sema mimi ni wa juu. Shetani chini, shetani chini, magonjwa chini, mateso chini, kudharauliwa chini, kwa jina la Yesu. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, kipawa changu ni cha juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kipawa changu ni lazima, ni lazima, ni lazima. Leo, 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 leo natangaza kila udhaifu, kila udhaifu uliojitengeneza kwenye mwili wangu, sikia leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa Yeremia 5, hebu maanisha Yeremia 5:14. Kwa kuwa nimesema, kwa kuwa nimetamka haya maneno, maneno kinywani mwangu yanakuwa moto, yanakuwa moto, nao adui zangu wote wanakuwa kuni, na huu moto unawateketeza, unawateketeza, unawateketeza wale wapinzani wanaonizuia, wanaoshindana. Wengine niliwaona kwenye ndoto wanatangaza matangazo yao leo. Teketea, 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 teketea! Achia, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia uzao wangu, achia kipawa, kiachie, kiachie, kiachie kipawa changu, kiwalipukie, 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 kiwalipukie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketea, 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 teketea madhaifu yote kwenye mwili wangu, popote yalipo, popote yalipo, damu ya Yesu, teketeza, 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 teketeza ugonjwa wa kifua, teketea unaonibana, nashindwa kuhubiri, nashindwa kuomba, teketea, teketea, fire, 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 teketea, teketea, teketea. Kambi zote, kambi zote zinazoshindana, kambi zote mahali hapa zinazoshindana na kazi ya Mungu,